Yes, kama tunavyoona Diamond Platnumz akiwa na chuma yake kali kabisa Rolls Royce ambayo ina rangi ya blue na akiwa na Mbosso Khan ambayo leo tunafahamu anaenda kuzindua EP yake inaitwa kwa jina la Khan. Inafanyika Bara Beach ambayo iko maeneo ya Budget Hotel hivi, lakini unyama umekuwa mwingi sana kama tunavyoona Diamond akisogea hivyo kwenye unyama mkali kabisa. Tunamwona Zuchu pia akiwa nyuma ya hiyo gari, lakini kikubwa tunaona amesapotiwa na wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika hapa. Tunaona Marioo, Juma Jux, wasanii kadhaa wa kadha ambao wameweza kumsupport Mbosso Khan, Mrisho Mpoto, Madam Rita na wengine wengi. Lakini hapo tunamuona sasa Mbosso akishuka. Yeah, tunamwona Mbosso Khan mwenyewe akishuka mwenye EP yake ya Khan ambayo inakwenda kwa nyimbo sita ambazo tutaenda kuzisikiliza humo ndani. Lakini kikubwa ambacho tunataka tukwambie bwana, hii leo EP imeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaona anaelekea red carpet sasa. Chibudi Chibudenga akiongozana na Zuchu anaelekea red carpet. Tunaona Zuchu amevaa kibegi fulani hivi cha uchokozi. I say. Kama tulivyoambia wadau wa Fresh TV, basi msisahau kwenye hiki ambacho kinaendelea, pia mnaendelea kusubscribe pia kwa kuendelea kutupa support mbalimbali, kwa sababu tunawaletea matukio yote ambayo yanaendelea hapa Bara Beach kutokea Budget Hotel maeneo ya Bahari Beach hivi. Tunaona Diamond amefika sasa kwenye red carpet akiwa na Zuchu wakifanyiwa interview kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache juu ya EP ambayo wameituandalia. Tutaenda kuzisikiliza pamoja leo. Fresh TV tutaenda kuletea magoma yote ambayo yanaenda kuachiwa na Mbosso mwenyewe. Tunaona Mbosso sasa hivi ndo anaanza kufanya interview and then Chibudei Chibude naye atafanya interview na Zuchu. Lakini hapa tuko red carpet kama tunavyoona, tuko red carpet. Red carpet imekuwa ya kinyama sana kutoka hapa Bara Beach maeneo ya Royal Plaza. Ya unyama mwingi sana, unyama mwingi sana. Media zimekuwa nyingi sana zikimsupport Mbosso. Kama nilivyowaambia hapo awali bana, tumekuwa na macelebrate kibao ambao wameweza kuja kumsupport Diamond Platnumz akiwepo Kayumba Juma, ya tunafahamu pia Gigy Money, Gigi Mahela, Amber Lulu naye amekuja kumsupport my brothers Dulivani naye aliweza kujoin. Tunafahamu Mocco Genius ambaye naye alihusika kwenye mikono kadhaa ya EPE ya Mbosso Khan naye yupo. Estukizi Zombie naye tunamuona pia ameweza kupita kwenye red carpet. Na nadhani ma celebrate ni wengi sana, siwezi kuwamaliza jamani. Ma celebrate ni wengi wengi ambao wameweza kuja kumsupport Mbosso Khan kwenye EP yake hii. Fresh TV tunakwambia tunakuletea kile ambacho kinaendelea kwenye EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Khan. Watu wamejiuliza mengi sana kwa nini amejiita Khan, lakini kubwa zaidi jamaa na mandhari fulani hivi ya uimbaji wa Kiarabu Arabu hivi Kihindi Hindi. Kwa hiyo humu ndani pia kuna ngoma ambazo amezifanya Kihindi Hindi hivi. Kwa hiyo kama wewe mdau unaweza kusupport ngoma za Mbosso, unaweza kupitia kwenye platform mbalimbali, ukaweza kustream pia, ukasikiliza kwenye ma YouTube pale, kwenye ma iTunes na kadhalika hivyo. Sasa hivi ziko pale mjengoni. Kama tunavyoona ya Zuchu huyo hapo sasa ndo anaenda kuzungumza machache yake juu ya EP ya Mbosso Khan, na tunaona Zuchu sasa ndo anazungumza hapo, tunaona amependeza, amependeza sana. Chibude baba watoto wa Zuchu, anamwangalia sasa mama watoto, mama watoto wake, maana si wazee wa udambu udambu, na tunakugusia vile vile. Baba na mama wale wamekuja kumsupport kijana wao Mbosso Khan. Kwa hiyo Fresh TV tunakuambia usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV uendelee kupata habari. Sasa hivi Simba sasa ndo anazungumza juu ya mtoto wake Chibude mwenyewe, Simba Bin Laden. Au sio? Tunaona amefanya unyama sana na ametupia mavazi fulani hivi ya kupoa sana, na sasa hivi ndo anaingia sasa ndani ya stage yenyewe sasa ya hapa Bara Beach. Yeah, tunaona sasa ndo anaingia Zuchu akiwa anamsogelea Mbosso wakiongozana hapo. Sasa hivi wako wanapiga picha, nadhani wanapata picha kidogo za kuweza kuweka kama kumbukumbu ya EP. Ya tunaona piga picha and then tunaona Onesmo naye akiwepo pale pembeni. Huyu tunafahamu ni bodyguard wa Diamond, Onesmo. Lil Ommy ndio akiwa kama MC au host wa hii show amewakaribisha Diamond Platnumz na Mbosso wakiweza kukaribishwa kwenye sehemu ambayo walipangiwa kufika. Tunafahamu kwamba Mose Iyobo naye alikuwepo, Ya, tunaona kabisa na mdogo wake Diamond Platnumz ana watu wake wengi ambao wamemsupport hapa. Tunafahamu Esma Platnumz yupo, tumeona amepita hapa kwenye red carpet. Tunafahamu pia Ricardo Momo kaka yake na Diamond Platnumz, Idi Santos mdogo wake na Diamond Platnumz, Mama Esma, Mama Chibude mwenyewe na Uncle Shamte wamepita hapa kwenye red carpet, wameshow love sana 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 sana. Lakini love ambayo tumeiona bwana ni kupitia Diamond alivyoweza kuzungumza mengi juu ya msanii huyu kuwa na nidhamu. Kwa hiyo tunawafundisha pia hata ma underground au watu ambao wanataka kufanya sanaa ya music kuweza kuwa na discipline kwenye watu ambao wanawasimamia, kwa sababu ukikosa discipline ndo hata maisha yako ya muziki yanakuwa mafupi. Kwa hiyo kwenye hiki Mbosso nadhani atakuwa amewafunza sana watu wengi, kama tunavyoona wamepoa, wanyama wamepoa sehemu yao ambao wamepangiwa kutulia. Mimi nikwambie tu bwana, kwenye Fresh TV tunakuletea kila tukio ambalo sasa linaendelea kwenye event ya EP ya Mbosso Khan kwenye umoja tamasha kubwa ambalo limefanyika usiku wa leo hapa Bara Beach maeneo ya Reja Plaza. Kwa hiyo mimi nikushauri tena usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata haya matukio ambayo yanaendelea hapa Bara Beach maeneo ya Reja Plaza.